Najua kuna mwingine ataniambia, unajua mimi ndoa sio lazima kwangu. Yaani ukiona hivyo ujue kuna kitu hakiko sawa ndani yako. Una miaka 24, 25, 30, 23 tayari huna hamu ya kwenda kuwa mke au mume. Ujue kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu gani? Haijalishi umepita wapi, umetokea wapi, ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo jiandae. Na mimi leo nitawafundisha mambo ya msingi tu, kanuni za msingi za kuzingatia kwenye mahusiano ya kimungu, kama unataka ya kimungu ambayo yatakusaidia unaingia kwenye ndoa ambayo inampa Mungu utukufu. Lakini kama unataka ya kidunia dunia, hayo ya kidunia dunia yanatesa sana, wala hata yani usiyasikie kabisa. Najua kuna wengine walishai kujaribu na wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda haraka kidogo. Nafahamu maana ya mahusiano. Mahusiano ni namna ambapo watu wawili au zaidi huunganishwa pamoja. Kuna kitu fulani kinakuwa kinawaunganisha, wanakuwa na connection fulani. Hayo ni mahusiano. Unaweza kuwa na mahusiano wengine ya kimapenzi, mahusiano ya kusoma tu darasani, rafiki wa kawaida. Kuna level kama nne hivi za relationship. Kwa hiyo nitawafundisha mahusiano ya kumpendeza Mungu kabla ya ndoa. Haya ni mahusiano gani? Ni mahusiano ambayo yamejengwa katika utakatifu pamoja na kuheshimu mipaka ya kila mmoja kabla ya ndoa. Ni mahusiano ambayo yamejengwa katika utakatifu pamoja na kuheshimu mipaka ya kila mmoja kabla ya ndoa. Mahusiano haya humpa Mungu utukufu na kuonyesha upendo halisi katika maisha ya kila siku. Mahusiano haya hujengwa katika utakatifu na heshima pamoja na upendo ambao ni wa agape, upendo ambao haujengwi na vitu vya kupita vya dunia hii, upendo ambao unampenda mtu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya upendo ni nini? Upendo ni kumkubali, kumwelewa na kumwamini mtu mwingine bila kuwa na sababu yoyote, bali nampenda hivyo hivyo alivyo bila kuwa na matarajio au kusubiria huyo mtu afanye jambo fulani. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 13:1 hadi 13 utapata a real picture ya upendo ambao unazungumzwa na Biblia au unazungumzwa na Mungu. Mtasoma kwa muda wenu hapo, Wakorinto wa kwanza 13:1 hadi 13. Kuna sifa za upendo kama 14 hivi na zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza somo letu vizuri. Mwanzilishi wa upendo ni nani? Nani alianzisha upendo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzilishi wa upendo wa kwanza ni Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana nasema mahusiano ambayo yanampa Mungu utukufu ni mahusiano ambayo ni mazuri na ambayo yanadumu, kwa sababu yanafuata mwongozo wa mwanzilishi. Kwa hiyo huwezi kupenda vizuri kama huna Mungu ndani yako. Hauwezi ukawa na upendo mzuri kama hautakuwa na Mungu ndani yako. Ukitaka upende vizuri huyo mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, huyo mtu ambaye utaingia naye, hakikisha una Mungu ndani yako, ili usiende kumuumiza na wewe usiumizwe. Hakikisha una Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ni upendo. Tutasoma, mtu mmoja nifungulie Yohana wa kwanza 4:7 hadi 10, anisomee hapo. Yohana wa kwanza 4:7 hadi 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa Upatanisho wa dhambi zetu. Amen.
Amina. Kwa hiyo nasema wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, sio kwa shetani wala kwa nani wala kwa mtu yote. Pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Unaona? Pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo ukipenda kinyume na mapenzi ya Mungu na matakwa ya Mungu, lazima utakosea, kwa sababu ndani yako atakuwa tayari Mungu ameondoka ndani yako. Na Mungu anaishi ndani yetu kwa sababu sisi tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu, anatembea na sisi. Kwa hiyo wewe ndio sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu anaishi ndani yako. Na unapaswa upende kama ambavyo Mungu anaelekeza tupendane vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika ile pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma, alionyesha mfano mwenyewe, akamtuma mwanawe wa pekee. Sitaki kuongeza sauti kubwa kama nahubiri hivi, ndio maana naenda taratibu. Si mnanielewa vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ni Mungu. Mungu ndo ameanzisha upendo. Kwa hiyo kabla hujampenda mtu, kabla hujamkubali mtu, hakikisha kwanza una Mungu ndani yako. Je, nia nyuma ya huo upendo ni nini? Nini kinakusukuma umpende? Umpende Loveness? Eti nini kinakusukuma mpaka uanzishe naye mahusiano? Nia ya hilo jambo ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nia sio ndoa, basi usiende zaidi na ukamuumiza mwenzako. Kuna mahusiano ambayo huwa yanatokea chuoni, yanaenda mpaka watu wanafunga ndoa. Nakubali kabisa. Na mwezi ujao kuna harusi ya classmate mwenzangu alikuwa tangu chuoni na wanafunga ndoa kabisa, walianzia chuoni. Nakubali. Sasa wewe nia yako ni ipi kwenye mahusiano? Kama sio ndoa, basi unapoteza muda. Yaani kama sio ndoa, hakikisha mnafahamu kabisa sisi ni marafiki wa kawaida, tunasoma hapa economics, tunasoma account, basi tusaidiane kwa ajili ya kusoma, hakuna cha ziada. Mwambie mwenzako kabisa, mimi na wewe bwana, urafiki wetu yani sisi ni kusoma tu na hakuna kingine zaidi ya hapo, ili mwenzako asitarajie. Sawa? Asitarajie. Wengine wanasema wanajifunza. Unajifunza, wanataka uumizwe, ujifunze. Yaani kwa nini ujifunze kwa kuumia? Eh? Kwani hakuna ambaye yaani walijifunza na kwenye mahusiano mazuri yanampendeza Mungu na moja kwa moja kwenye ndoa? Si wapo wengi tu. Kwa nini wewe unataka ujifunze upate experience kwa kuumia? Hapana, usikubali. Wewe sio mtu wa kufanya. Yaani usifanye majaribio kwenye mambo ya mahusiano. Yaani usisubutu kufanya majaribio. Ah, ngoja nimkubali tu Bryson, nione. Unajua mwingine hapa first year amefika, nione tu, najua alikuwa amebanwa form 5 6 yupo, nione tu mahusiano yako vipi. Kwa sababu tu wenzake wote ambao yupo naye ni wana mahusiano. Ndio maana tulisema kuwa makini unahusiana na nani? Maana marafiki pia wanaharibu. Yaani ukiwa kwenye company muda wote kila mtu ana mtu wake na mtu wake, wewe hauna. Chunga, kuwa makini sana unapoenda kuingia kwenye mahusiano. Wengi wanaingia tu kuonyesha na yeye amependwa au amependa. Kwa hiyo muwe makini sana katika hayo. Kwa hiyo upendo ni Mungu, mwanzilishi wa upendo ni Mungu. Kwa hiyo huwezi ukapenda vizuri kama una Mungu ndani yako. Lazima uwe na Mungu ndiye upende. Na mahusiano ambayo hayampi Mungu utukufu, mahusiano hayo ni ya uharibifu, yanapelekea shida nyingi sana, tutaona huku mbele. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yako ni yale yanayompa Mungu utukufu. Kuna mwingine anasikiliza tu anasema amalize, lakini yakikukuta utatafuta washauri. Mimi huwa nafundisha, unaweza kufuatilia kwenye page yangu ya Instagram David Ayubu Sima, huwa nafundisha mahusiano. Nakutana na changamoto Nyingi sana, tena wanachuo nyingi sana, mambo mengi, watu wanapigwa na vitu vizito. Unaweza usielewe hivi kwa sababu unaingia tu chuoni, mpo hivi, lakini watu wanapigwa na vitu hii underground chini, watu wanapigwa na vitu vizito, na unaweza kawa upo naye hapo na hujui kinachoendelea, lakini mwenzako anapigwa na kitu kizito na anaumia sana. Kwa hiyo ndio maana unapaswa kuwa makini. Kwa sababu gani? Mwingine anasema sasa huyu anafundisha mahusiano ya nini? No, kwa sababu ukishaharibiwa nafsini mwako, hata muda wa kuomba utashinda. Umeumizwa, unaombaje? Unaomba unalia tu. Lazima uwe fiti vizuri kuanzia kwenye akili na kwenye mwili wako ili uweze kufanya mambo yako mengine. Kwa lazima uwe makini, unamruhusu nani kuwa na wewe. Usiingie tu. Kwa hiyo najua kuna mambo mengi sana yanaendelea, watu wanaumizwa, wanafanyaje, lakini bado hawasikii. Usisubiri yakukute. Simama imara na uweka mahusiano yako na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kanuni za mahusiano ya kumpendeza Mungu kabla ya ndoa. Yaani kama upo kwenye mahusiano, hata ambaye wewe bado hujaingia kwenye mahusiano, nisikilize vizuri sana. Ukizifanyia kazi kanuni hizi zitakuwa ni muhimu sana kwako hadi kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kwanza, kuwa na kuenenda katika utakatifu katika hali zote. Hakikisha mahusiano yako yawe yale ambayo yanampa Mungu utukufu. Hamna kuruhusu mambo ya dhambi, hamna kuruhusu mambo ya kujaribiana, hamna kuruhusu uharibifu wowote ule kwenye mahusiano. Timotheo wa kwanza 4:8, Timotheo wa kwanza 4:8 anasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na hata yule na ule utakao kuwapo baadaye. Kwa siku zote jifunze wewe kuenenda katika namna ya kumpendeza Mungu. Wewe mwenyewe hata kabla hujawa kwenye mahusiano, kibinafsi wewe kama Mkristo unapaswa kuenenda katika mahusiano mazuri, yaani kumpendeza Mungu siku zote. Umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunategemea kuona wewe unaenenda kama Mkristo, kwa sababu una Kristo ndani yako. Usienende kama watu wa mataifa. Mwenendo wako uwe safi, na watu wakikuangalia Bryson wanasema Bryson anamjua Mungu. Hauhitaji kutangaza wala kufanya matangazo, ila watu wakikuona wajue wewe una Kristo ndani yako. Kwa hiyo ukiweka misimamo ya hivyo, hata mtu ambaye utaenda kuhusiana naye lazima atakuja wa namna ile, kwa sababu tabia zinavuta. Huwezi ukampata mchumba kwenye klabu kama wewe hauendi kwenye klabu. Hauwezi kukutana naye kwenye kongamano kama huendi kwenye kongamano. Kwa hiyo lazima kwanza tabia zako zinakusaidia wewe uwe na mtu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chunga sana, hakikisha mambo yako yote yanampa Mungu utukufu. Yohana wa kwanza 2:15 hadi 16 anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Wewe una Roho Mtakatifu ndani yako, angalia mambo yako unayoyafanya. Yohana wa kwanza 2:15 hadi 16. Angalia mambo yako unayoyafanya, yasiyo ni mambo ya kidunia. Kuipenda dunia, yani sio maana yake uondoke kwenye hii dunia, uwezi. Maana yake yale mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, mambo ambayo sio ya kimungu, usiyape nafasi. Weka mipaka yako, isimamie. Watu wakikuona wajue kweli wewe ni binti, ni kaka, umeokoka, unamjua Mungu ndani yako. Ukiamua kuwa wabaridi, bora utoke kabisa, useme mimi sio Mkristo, kuliko uwe ni Mkristo alafu ndani yako watu wakikuangalia hawamuoni Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.